Karibu sana katika sehemu ya 5 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Magic War ama Vita ya Kichawi. Katika sehemu ya 4, kama nakumbuka vizuri, tulishia katika ile nyumba ambayo mwanzoni kabisa walikuwa wametekwa kina Frank pamoja na kundi lake, lakini baadaye waliogeuzia kibao na kuwaua wote waliokuwa wametekwa kibaki na yule mzee. Lakini mwisho kabisa mzee aliweza kumfikia Frank alipokuwa amekaa na kumwongea maneno ambayo kiukweli kuna mengi tulihitaji kujua, maana alisema ndio kwanza baada ya miaka 10 iliwahi kutokea kitu kama hicho ambacho hatukujua ni kitu gani. Bila shaka ndani ya sehemu ya 5 tutapata kujua ni kitu gani kilichoweza kumtokea mzee huyo ambacho alikuwa anakikumbuka. Kumbuka kwamba mtunzi wa simulizi ni Bwana Amani Kigoe na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix, na simulizi unaipata yote kabisa ndani ya SmixApp sasa hivi, lakini pia utaweza kuipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Ungana nami katika sehemu ya 5 nikusimulie, lakini kumbuka tu kwamba WhatsApp unatupata kupitia 0677 062 012. Frank anaendelea kusema, nilishtuka kidogo kisha nikakaa vizuri huku nikitaka kusimama kuenda kumsaidia kukaa kwenye kiti, lakini alinizuia akinitaka nipumzike kwa maana ataweza kukaa mwenyewe. Usijali kijana wangu, pumzika tu, mtaweza kukaa mwenyewe. Huku akiwa anakaa kwa kuibiaibia kwenye kiti kilichokuwa mbele yangu sambamba na meza ya chakula. Maisha yako kasi sana na miaka inaenda kama inakimbia, alizungumza yule mzee akiwa anaweka magongo yake vizuri. Nilikunywa uji wangu niliopewa na Hamida huku nikiwa namtazama yule mzee aliyekuwa anayazungumza yote yale bila mimi kutia neno lolote. Wakati namsikiliza yule mzee, mara nilisikia kama kuna mtu amepita kwenye mvua kwa nje, na nilipotazama kupitia dirishani nikafanikiwa kumuona Hamida akienda kwenye ule mti aliyokuwa amemfungia Keti, huku kisu chake akiwa ameshika kikakamavu. Nilishtuka kidogo kwa maana nilijua anakwenda kumdhuru mwenzake ama anakwenda kumchinja ili kumuondoa duniani. Niliacha kumsikiliza yule mzee na kumfuatilia Hamida niliyejua anachotaka kufanya kwa Keti, na wakati mimi nikiwa nimetulia na macho yangu yakiwa dirishani, kumbe sikuwa peke yangu, hata wakina Kim na kaka Prince na wao walikuwa wakimtazama Hamida, lakini wao walikuwa kwa nje kwenye kile kibaraza cha ile nyumba. Hamida alifika mbele ya Keti na kusimama miguuni mwake huku akimtazama kwa hasira na kisu chake kikiwa mikononi. Alimtazama kwa takriban sekunde 30 kisha akachuma mbele yake huku mkono wake wa kushoto ukishika kidevu cha Keti na kumnyanyua uso wake. Alinyanyua uso wake na kuonekana kama akimsemesha jambo fulani, kisha akamwachia na kumkamata nywele na kumtandika ngumi nzito ya shavuni iliyomfanya Keti ayumbe na kuangukia mkono wake wa kulia. Anataka kumfanya nini? Paul aliuliza huku akiwa anachungulia dirishani. Sijui, ngoja tumuone, nilimjibu Paul huku na mimi nikijikuta napatwa na joto la ghafla, kisha nikasimama taratibu, nikasogea karibu zaidi na dirisha, kisha nikafanya kama kuinama hivi ili kusudi nione vizuri kilichokuwa kinataka kujili kwa kule nje. Wakati nimeinama, ile cheni ama ule mkufu niliokuwa nimepewa na babu yangu ulining'inia shingoni mwangu na kufanya uonekane vizuri na kumfanya yule mzee azidi kushangaa kwa mshangao. Wakati mimi sina habari na shangaa nje, na yule mzee na yeye alikuwa hana habari kilichokuwa kinaendelea kule nje, akishangaa mkufu wangu. Kumbe na Vero na yeye alikuwa ametoka jikoni na kusimama kwenye mlango wa kuijia sebreni, na yeye akimshangaa yule mzee kwa jinsi alivyokuwa akiushangaa ule mkufu wangu. Mara tukamwona Hamida akikamata mkono wa Keti na kuikata ile kamba kwa kisu chake, kisha akamtaka asimame. Bila ubishi Keti akasimama huku akimtazama Hamida kwa hasira, lakini wakati akiwa anatazama vile alijikuta akipokea ngumi nyingine ambavuni iliyomfanya ayumbe na kupepesuka hadi kiasi cha kuanguka chini. Hebu acheni tuone mwisho wao, Husna alizungumza akiwa anakuja kusimama nyuma yangu. Hawa watakuwa na visasi vyao hawa, nilizungumza huku nikiwa nakaa vizuri nisije kupitwa na uhondo. Sasa kivumbi kikatimka pale nje, licha ya kuwa kulikuwa kuna mvua na maji yalikuwa yametapakaa ardhini. Keti alichechamana kujikuta akifyatuka kama mshale na kumvaa Hamida aliyekwenda naye mpaka chini. Kwa bahati mbaya kisu cha Hamida kilimtoka mkononi mwake na kwenda kuangukia pembeni yao. Keti alinyanyuka na kuona kile kisu, bila ajizi akakipiga teke na kusumia mbali na wao, huku akikunja ngumi na kumtaka Hamida aonyeshane kwa kuchapana na sio kukimbilia silaha. Wow, naona sasa ameamua, Kim alizungumza huku akifunga mikono yake na kusimama vizuri huku macho yakiwa kina Hamida.
Prince alishia kumtazama mdogo wake huku akionekana kutofurahishwa na kile kitendo cha wale wadada wawili kupigana, lakini akawa hana jinsi zaidi ya kutulia na kuwatazama kama tunavyofanya si wenzake. Kwa nini mnawacha wapigane? Mke wa Kim aliuliza akiwa anakuja dirishani akitokea chumbani alikokuwa amelala na mke wa Prince. Shh. Dogo Po alijikuta akimnyamazisha mke wa Kim huku akiwa ameweka vidole vyake mdomoni akimaanisha afunge mdomo wake. Hakutaka kuendelea kuzungumza zaidi ya kugeuka na kumtazama Velo aliyekuwa anamtazama yule mzee huku akiwa ananitazama mimi. Mke wa Kim hakuelewa kwa nini Velo alikuwa anamtazama sana yule mzee, lakini alipokuja kumtazama yule mzee akaja kugundua kwa nini Velo alikuwa anafanya vile. Ikambidi hata yeye ashangae kwa nini yule mzee awe anautazama kwa umakini ule mkufu wangu na kujikuta akitulia huku akikodolea macho kwa kuutamani. Haraka mke wa Kim akaenda kumvuta Velo na kuenda jikoni huku akiwa anataka kusema jambo juu ya ile hali ya yule mzee. Anamaanisha nini sasa? Alimuuliza Velo. Hata mimi sielewi, lakini inapaswa tuwe makini sana huyo mzee, kwa maana moyo wangu hata haumuamini kabisa. Inatubidi tufanye jambo kweli, lakini inatubidi tusiwe na haraka. Angalau tukawa tumeingia mikononi mwa watu wabaya. Nalo neno na linafaa tulifanyia uchunguzi. Huku akiwa anatoka jikoni na kurudi na sebuleni na kumkuta yule mzee akitaka kuchukua gongo lake, na huku akiwa ananitazama kwa umakini na macho ya kunitamani. Ilimbidi Velo ajikoleshe na kumfanya yule mzee ashtuke na kumgeukia huku akiacha lile gongo lake na kuanza kuzuka kama anataka msaada wa kusaidiwa kunyanyuka. Haraka haraka Velo akamtazama mke wa Kim na kupeana ishara, kisha wakaenda kumsaidia kunyanyuka na kumuondoa pale sebuleni. Na muda wote huo sisi tulikuwa hatujui kilichokuwa kinaendelea, kwa maana tulinogewa na ule mtanange wa Hamida na Keti kule nje. Niligeuka baada ya kusikia kama kuna mtu amefungua mlango mojawapo wa chumba kilichokuwa kinapatikana karibu na sebule. Nilipotazama nikagundua ya kwamba Vero na mwenzake walikuwa wakimsaidia ule mzee kwenda chumbani mwake kupumzika. Niliachana nao kisha nikarudisha macho yangu nje kuendelea kuburudika kwa ile burudani ya rain fighting, yaani mapigano kwenye mvua. Mwanamke alienda hewani huku akifyatua teke lilokwepa kiustadi na Hamida, kisha likapita hewani kama panga boy. Akuchoka Keti ile anatua tu chini akajikuta anageuka na teke la kinyumenyume, mara nyingi huitaga guu la punda ama teke la ng'ombe. Hamida alikuwa imara na kuliona, kisha akalisaidia kulipaka mafuta na kulisogeza kidogo pembeni, kisha likapita kama upepo, na kabla Keti hajatua mguu wake chini akajikuta akilambwa mtama mmoja wa haja uliotumwa na Hamida, na baada ya kujizungusha chini kwa chini na kwenda kufyatua ule mguu mmoja aliyokuwa amesimamia mwenzake. Keti alikwenda chini na kufanya maji ya ruke na kumpisha ili kusudi akutane na ardhi bila ya kuleta ushahidi ya kwamba yalimsaidia asiumie. Kabla hajapanga kunyanyuka, mara akamwona Hamida akija hewani huku akiwa amekiandaa kiwiko na sura ameikunja utasema kalambishwa shubiri. Haraka sana Keti akakwepa kwa kubilingika pembeni na kumwacha mwenzake atue kwenye ardhi huku asiamini kama amechimba chini na kile kiwiko chake. Hamida akiwa anajiuliza amemkosaje Keti, mara akajikuta anapokea teke la mgongo lililotumwa kiustadi kabisa na Keti, tena akiwa amejizungusha hewani kimo cha mbuzi na huku akinyosha mguu wake wa kulia uliokwenda kumfunua kifuani mwanamke mwenzake mpaka akatoa mguno wa maumivu. Walikuwa ni wanawake wa shoka kwelikweli kwa jinsi walivyokuwa wakizinyuka, ukiwa kwa mbali unaweza kusema ni wanaume, kumbe walikuwa ni wadada tena warembo hatari. Sema shida tu za kukimbia huku na huko ndizo zilizowafanya wasionekane warembo ama ule urembo wao uweze kujificha. Hamida hakutaka hata kidogo aonekane lile teke lilotua kifuani mwake limempata kisawasawa. Alinyanyuka kujibetua na kukunja ngumi huku akiwa amechukia hatari. Keti alionekana kutulia na kutaka kumuonyesha Hamida ya kwamba hamuwezi kwa lolote, na kama ubabe basi leo ndio ajulikane mbabe ni nani kati yao na wasiwe wanasumbuana tena. Walisogeleana huku akijaribu kuzitupa ngumi mbili tatu, lakini kila mmoja alionekana kuziona na kuzitoa huku akijilinda asije kupatwa na moja itakayomfanya imharibu uso wake, kwa maana ngumi zenyewe walikuwa wanazituma usawa uso tu. Ilirushwa moja ya kutaka kumfunua Keti kidevu, lakini akaiona na kuikwepa kwa mbwembwe zote. Ikatua nyingine iliyokuwa inakuja usawa shingoni mwake. Zamani mwanamke akawa ameshabonyea chini na kumtekenya ngumi moja ya mbavuni ya Hamida, na Hamida mwenyewe akakubali kwa kupinda mbavu moja huku akiachia sura wazi.
Kama umeme Keti akanyuka kutoka uvunguni, ama unaweza kusema toka mbavuni mwa Hamida, na kuachia fataki ama ngumi nzito iliyotua shavuni mwa Hamida. Kabla hata Hamida hajaenda chini akajikuta akimaliziwa na teke la kifua lilompeleka chini kama mzigo la mkaa. Keti alisimama huku akiwa bado amekunja ngumi na kumtazama Hamida aliyekuwa bado anajizoazoa pale chini, lakini kabla Hamida hajanyuka vyema akajikuta anakula kifuti cha mdomoni na kutema damu nzito iliyomfanya apige kelele za maumivu. Keti sasa alionekana dhahiri hana tena huruma na Hamida, na alikuwa bado anataka kuendelea kumwadhibu wenzake. Wakati huo nje yakiendelea, mara tukasikia mlango ukifunguliwa kutokea nje, na tuliposhtuka kutazama tukamuona Husna akitoka nje kwa kasi kwenda kumwahi dada yake. Na Husna asingefanya vile, inawezekana Hamida angeuawa na Keti kwa jinsi alivyokuwa bado ana hamu naye. Husna hakutaka kuuliza, alienda hewani na kutoa na mateke mawili. Moja liliondoa mikono iliyokuwa imekingwa na Keti usoni ili asipigwe lile teke, na teke la pili likatua kifuani na kumfanya Keti aende chini kama furushi la magimbi. Huku Keti akienda chini upande wa pili, Husna akatua chini kama ndege ya B-52, huku mwanamke akiwa amekunja ngumi na miguu ikiwa imetuliwa mmoja mbele mmoja nyuma, na kudhihirisha hapo ni hatari tupu. Keti si akajifanya kutaka kunyanyuka, Mungu wangu. Akajikuta akimuona Husna yuko mbele yake, tena akiwa amemkanyaga kwenye goti lake la mguu wa kulia, huku akipokea teke jingine la shavuni lililotumwa kiufundi na mwanadada Husna aliyekuwa yuko moto baada ya kuona dada yake amechakazwa vibaya. Keti akawa kwenye wakati mgumu, kwa maana Husna alimshambulia kama nyuki na hakutaka kumpa hata nafasi ya kupumua mwenzake. Alitua tena kifuani mwa Keti kisha akaachia teke la kifua, na kabla hajadondoka akajizungusha hewani, na hapo hapo akaachia teke mpanguzo lilompangusa usoni Keti na kumfanya arushwe kama karatasi na kwenda kwenye dimbwi la maji. Sasa Chris akaona hawa watu watauana, ikambidi aingilie kati na kwenda kuamua ule mpambano kwa kumshika Husna. Inatosha sasa, akiwa anamshikilia Husna. Huku Keti akinyanyuka na Kim akienda kumnyanyua Hamida aliyekuwa hajitambui, bado akiwa ana kizunguzungu cha ule mkungunto mkali aliyoupokea kutoka kwa Keti. Watu wote ikabidi kutoka nje kwenda kuwazoazoa majeruhi wa ule mpambano na kuwarudisha ndani. Nilimkamata Keti na kuanza kuingia naye ndani, lakini alikuwa bado anahema kwa hasira, huku akimtazama Husna kwa hasira na kuonekana dhahiri bado anahitaji kupambana naye. Tuliza hasira, nilimtuliza Keti. Kuna jambo nataka tuzungumze na wewe. Vero alikuja kuninong'oneza masikioni mwangu nikiwa najaribu kumsaidia Keti kukaa kwenye kiti. Nilimtazama Vero kwa mshangao, kwa maana sikujua ni jambo gani alilokuwa anataka kunieleza, na alikuwa akionekana usoni kuwa na wasiwasi mkubwa sana. Nilimweka chini Keti kisha nikamtazama Vero usoni aliyekuwa akinipa ishara ya kumfuata alikokuwa anakwenda. Nilimfuata Vero hadi upande wa pili wa nyumba ambako kulikuwa kuna mlango wa kutokea nyuma na kumkuta mke wa Kim akiwa amesimama akitusubiria. Kuna nini? Niliwauliza kwa mshangao. Inatubidi tufanye mpango wa kuondoka hapa, Vero alizungumza huku akiwa ananitazama usoni. Kwa nini? Hapa patufai na kuna mambo yanaendelea na tunashindwa kuyaelewa. Mke wa Kim alizungumza akiwa na wasiwasi usoni mwake. Unajua siwaelewi. Bora mkasema kuna jambo gani haliko sawa ili tujue jinsi ya kulitatua kabla halijawa kubwa. Utatuzi wake ni si kuondoka hapa na sio vinginevyo, Vero alisisitiza. Niambieni mmeona nini? Jamani, kuna hali hatari huko nje. Alisikia Chris akizungumza huku akiwa anakuja kule tulikokuwa tumesimama. Tena mbaya zaidi, Chris alikuja akiwa mbio mbio huku akiwa kama anatafuta silaha yake ili kusudi arudi tena alikotoka. Wote kwanza tulipigwa na butwa huku tukimtazama Chris kwa maana hatukujua alikuwa anazungumzia nini. Niliwatazama wakina Vero na wenyewe wakaonekana bado kwenye mshangao kumshangaa Chris aliyekuwa ameingia kwenye chumba alichokuwa amelazwa mke wake na watoto wake. Ngojeni kwanza tupambane hata aliyoko mbele yetu. Nilizungumza huku nikichomoa bastola yangu ndogo na kwenda mbio mbio sebleni huku nikiwaacha wakina Vero wakitazamana. Ile nafika tu sebleni nikakuta kila mmoja akiwa ameshika silaha na macho yakiwa nje, na kila mtu alikuwa ametulia eneo lake huku akijaribu kutazama nje kwa kutumia sehemu ambayo ilikuwa ikimruhusu yeye kuona nje. Nilienda kukaa nyuma ya meza mahala alipokuwa amekaa Kim na kumuuliza kilichokuwa kinaendelea huko nje. Mvua nayo ilikuwa ndio imechechama usiambiwe, kwa maana sasa iliweza kutengeneza hadi ukungu uliofanya tushindwe kuona hata mbele vizuri. Nilikuta mapazia yote yakiwa yameshushwa na kufanya pale sebleni giza liongezeke, na kufanya hata mtu aliyekuwa nje apate shida kuona kinachojili ndani. Kuna nini tena? Nilimuuliza Kimu huku nikiwa na koki bastora yangu. Wale jamaa waliokuwa wanatushambulia wapo nje wametanda kila kona. Wamejuaje kama tupo hapa? Hata sielewi. Labda walikuwa wanatufuatilia kwa nyuma. Tunatokaje sasa hapa? Nilimuuliza Kimu huku nikianza kutembelea tumbo kwenda karibu na dirisha mara alipokuwa amekaa Dogo Po. Nilitambaa kwa umakini na taratibu ili kusudi nisije kuonekana na wale waliokuwa nje ambao tulikuwa tukiona vivuli vyao vikizunguka huku na huko wakijaribu kuchunguza ili wajue kama kuna watu ndani ya ile nyumba. Nilimfikia Dogo Po na kumtazama, kisha nikamtazama Husna aliyekuwa ametulia huku akinitazama mimi. Nilimtazama Keti aliyekuwa amekaa pembeni hapo huku akiwa anavuja damu mdomoni kutokana na kile kipigo cha Husna. Inaonekana ndani kulikuwa bado kuna watu, na kama sio wameondoka basi watoka hapo maeneo haya haya, ila hisia zangu zinaniambia kwamba wamo ndani humu humu. Ilisikika sauti ya kiume ikizungumza kutokea nje huku hatua zake zikisikika na kugotea mlangoni. Tunafanyaje? Po aliniuliza kwa sauti ya chini kwa kinitazama. Nenda kawachukua kina Catherine na mama yao, kisha tutakuta kwenye mlango wa nyuma. Nilimnongoneza Po huku nikiwa nampisha apite ili na mimi nimsogelee Keti. Njia pekee ya kutoka hapa ni kubaliana nao, lakini hakuna njia mbadala na hiyo. Keti alizungumza huku akiwa ananitazama. Nilichungulia dirishani ili nipate kuona idadi yao, lakini nikajikuta nikirudi taratibu na kuwa kama nawaza kitu baada ya kuona idadi yao ni kubwa mno, na hata tukisema tupambane nao basi lazima tutapigwa tu. Wapo wengi sana, tutafute njia nyingine. Nilimjibu Keti huku nikiwa namtazama usoni. Hatuwezi kupana mbele yao. Hamida alizungumza huku akiwa anashusha pumzi na kurudi kinyume nyume kwenda mahali alipokuwa amekwenda Dogo Po. Tulibaki tukitazama na mimi, Husna na Keti mahala pale, kisha nikampa ishara Kim aende na yeye walikokuwa naenda wakina Hamida. Wakati Kim anakwenda walipokuwa wako wakina Hamida, kaka yake naye bwana Prince akawa ameshapata silaha na kurejea tena sebleni. Huko nyuma pia wapo, Prince alizungumza akiwa anakaa pembeni ya Husna. Yes, nimekumbuka kitu. Keti alizungumza akiwa ananyuka na kwenda kwenye chumba alichokuwa amewekwa yule mzee mwenye nyumba. Tulibaki tukimtazama Keti bila kujua ni kitu gani alichokuwa amekumbuka, kwa maana aliondoka tu na kwenda chumbani kwa yule mzee na kutuacha sisi tukiwa na maswali kichwani. Wakati tukiwa tunatafakari la kufanya, mara tukaanza kusikia huko nje jamaa wakikoki silaha zao wakiwa na maana ya kutaka kumimina risasi ndani ya ile nyumba. Niliwatazama wenzangu kisha tukapeana ishara ya kwamba tuondoke, la sivyo tutapigwa na risasi zisizokuwa na idadi. Tukaanza kunyata taratibu kuelekea waliko wenzetu, lakini kabla tujafika mara Keti akatoka na yule mzee akiwa anahema kwa uoga. Huyu mzee ndiye anayejua tutokaje mara hapa, Keti aliongea huku akiwa anamshikia silaha yule mzee na aongoze njia. Tukaanza kumfuata yule mzee hadi kule alikuwa amejikusanya wenzetu. Watu wote tukaanza kumtumbulia macho yule mzee ili atusaidie tutokeje mara pale, na bado tukiwa tunatazamana mara risasi huko sebleni zikaanza kumiminwa na ikawa sasa tafrani, hakuna tena cha mswalia mtume, kwa maana watu walionekana kudhamiria kabisa kutuua. Mzee, huu umati wote unakutegemea wewe, fanya chochote basi. Nilizungumza kwa hasira huku nikiwa namtazama yule mzee, lakini cha ajabu yule mzee akawa ananitazama mimi kifuani na kutazama ule mkufu niliopewa na baba yangu. Nilipoona yule mzee amezidi kushangaa ule mkufu, niliamua kuikoki silaha yangu kwa hasira na kumfanya yule mzee ashtuke na kunitazama usoni. Alinitazama usoni kwa muda kisha akawa kama haamini kuniona mahala pale. Frenki, aliniita jina langu huku akiwa bado anamshangaa usoni mwake. Kwanza nilibaki nikimshangaa na kujiuliza amelijuaje jina langu na wakati sijawahi hata kumtajia tangu tulipokutana naye. Sikuwa na mengi ya kutaka kujua jina langu amelijuaje. Nilichokifanya nilimkamata shingoni na kumbananisha ukutani huku nikiwa nimemwekea silaha shingoni kwa hasira. Wakati namfanyia vile yule mzee, mara tukaanza kuona ukuta kutokea sebleni kuja tulikuwa tumesimama ukitobolewa kwa risasi, kuashiria jamaa sasa walikuwa wanakuja upande ule ambao tulikuwepo sisi. Nilimwachia yule mzee na kuamrisha wenzangu wote tulale chini. Ile tunalala tu chini, risasi zikaanza kurindima huku zikitufanya tupate wakati mgumu kwa michanga na vumbi kutudondokea kwenye miili yetu. Tulihangaika kwa sababu ya zile risasi zilizokuwa zikiingia kwa fujo, na jamaa wangesema washushe angalau hata mita chache tu, basi wangeweza kutuangamiza watu wote waliokuwepo mahala pale. Njia ni hapa. Tulimsikia yule mzee akizungumza huku akifunua kitu kama mbao iliyokuwa sakafuni. Tulibaki tukimshangaa na tusiamini kwa kile alichokuwa anakiongea, kwa maana hatukuwa na imani na yeye. Kwa nini muda wote huo asituambie kama kuna njia na aje kutuambia dakika za mwisho? Tulitambaa haraka haraka na kwenda kutazama alikokuwa anasema kwamba kuna njia, Nilipofika nilichungulia chini na kukutana kuna kama nyumba nyingine kwa chini. Niliwatazama wenzangu na kuwapa ishara ya kwamba kweli kuna njia na wasoge ili kusudi tuondoke. Alitangulia yule mzee sambamba na Kim, kisha tukaanza kuwapeleka watoto. Hatukutaka tena kupoteza muda kwa maana tulijua muda wowote ule wale jamaa wanaweza kuvunja milango na kuingia ndani ili kuja kututazama. Watu wote wakaingia ndani ya ile andaki, kisha nikawa mimi wa mwisho nikijaribu kutazama kama kuna kitu tumekisahau. Lakini nilipoona kuko shwari nikatulia kidogo na ndipo risasi zikaacha kumiminwa. Nikiwa bado nashangaa, mara nikasikia mlango unavunjwa na njemba zikiingia ndani kwa fujo. Taratibu nilizama chini na kufunga kile kimbao, na jamaa wao wakawa wameshaingia hadi kwenye lile eneo. Nilianza kuhisi wakitembea juu huku wakiwa wanazungumza na kufungua kila chumba. Nilitulia eneo lile huku nikiwa nimeshikilia silaha yangu. Kama kuna mtu atasema afunue ile mbao, basi akutana risasi za moto. Waliendelea kuhangaika kila kona ile nyumba bila mafanikio yoyote. Lakini wakati wanahangaika, mara nikamsikia mmoja akisema huku akiwa anasogelea mkuu wao aliyekuwa amesimama usawa wa ile mbao tuliyokuwa tumeingia sisi. Inaonekana watu walikuwepo ndani, kwa maana nimekuta kuna damu mbichi sakafuni. Ile kauli ilinifanya nikumbuke muda ule wakati Keti alikijifuta damu iliyokuwa inamtoka mdomoni ilianguka hadi sakafuni. Basi watakuwa wajaenda pale, tutafute hili eneo mpaka tuwapate. Mkuu wao alizungumza kwa ukali huku akiwa anatoka kwenda sebleni. Washajua kama tulikuwepo ndani ya nyumba, huku nikiwa nashuka chini walikokuwepo wenzangu. Msijali, tutatoka tu, mzee alizungumza huku akiwa anachimena magongo yake kwenda eneo moja ambalo ilionekana kama kuna kitu kimefunikwa na turubai. Kwanza watu wote tulikuwa tunashangaa baada ya kukuta gereji kubwa kule chini na silaha nyingi sana zikiwa zimehifadhiwa kwenye lile handaki. Tulibaki kushangaa huku tukiwa tunamfuata yule mzee taratibu kwenda mahala lilipokuwa limefunikwa lile turubai. Nisaidieni kulivuta lile turubai, mzee alizungumza akiwa anakamata lile turubai. Hatukutaka kuleta ubishi kwa maana hatukujua ni kitu gani tunakwenda ukifunua. Tulichokuwa tunakijua sisi ni kutaka kutoka kwenye ile nyumba tukiwa salama. Wanaume wote tulisaidiana kuvuta lile turubai na hatukuweza kuamini baada ya kukutana na basi moja kubwa ya kizamani, tena ilikuwa ni basi la kijeshi. Tulitazamana wote huku kila mmoja akiwa haamini kwa kile kilichokuwa mbele yetu. Watu wote waingie ndani, mzee alitoa amri huku akiwa anakusanya baadhi ya vifaa vyake na kuviweka ndani ya gari. Chukueni madumu ya mafuta na muanze kuyamwaga sakafuni kisha muyatupie karibu na yale mapipa. Mzee alizidi kutuelekeza mambo ambayo tulikuwa hatujui tunafanya vile kwa maana gani, lakini tulijikuta tukifuata tu kwa kila alichokuwa anatueleza kwa sababu tulijua usalama wetu wote upo mikononi mwake. Wanaume tukaanza kuifanya kazi kama tulivyokuwa tumeambiwa na mzee. Tena yalikuwa mafuta ya petroli na tuliyamwaga kweli kweli. Baada ya kumaliza kuyamwaga tukaenda kuyatupia yale madumu kwenye mapipa mengine yaliyokuwa yamejaa petroli. Tulirejea kwenye ile basi na kuwakuta kina Hamida wakiwa wameshapakiza kila kitu ndani ya gari, huku kila mmoja akiwa amekamatalia bunduki yake tayari kwa sebene tutakalokutana nalo huko nje. Kila kitu kiko sawa? Mzee aliuliza huku akiwa anaingia ndani ya gari. Watu tukageuka na kutazamana, kisha tukamtazama mzee kuashiria kila kitu kiko sawa, kazi ni kwake tu. Nilimtazama Dogopo, mzee wa roho mbaya. Nilimuona hana wasiwasi wala hana uoga kwa lolote. Alikuwa tayari ameshajichokea na maisha. Anaweza kuchapa gia? Aliuliza mzee huku akiwa anakwenda siti za nyuma na mgongo yake mkononi akiwa ameshika kiberiti cha gesi. Mimi hapa, Velo aliongea huku akiwa anasimama na kumtazama yule mzee. Sitaki kupima uwezo wako, ila jua kwamba utaalamu wako ndio kupona kwetu, mzee alizungumza kisha akaanza kurudi na Velo hadi mbele ya basi. Mmoja akae mlango wa nyuma kabisa, wengine wakae mlango wa mbele na waliobaki wakae madirishani kati kati ya gari. Na mliobaki, na maana watoto na wakina mama msiojiweza, mlale chini. Mzee alitoa amri huku akiwa anakaa pembeni ya Velo aliyekuwa ameshika usukani wake na kusubiri kuambiwa awashe injini ili kusudi tuondoke. Nilienda kusimama mlango wa mbele wa gari na nyuma akaenda kukaa na dada Hamida na wengine walikaa dirishani tayari kwa mapambano, kwa maana hatukuwa na jinsi ya kufanya, kwa maana tukisema tujisalimishe kwa wale watu tulikuwa hatujui wana lengo gani na sisi. Mzee alimtazama Vero kwa umakini na kumpa ishara ya kuwasha gari ili kusudi tuondoke. Pasha kwanza injini moto kwa dakika kama 2 ama 3 hivi, alafu nitakwambia uondoe gari. Kuwa makini sana kunisikiliza.
na utapita kila njia nitakayokuambia upite. Sawa mama? Mzee alimuuliza Vero. Sawa, alitikia huku akitekenya gari nayo ikakubali. Tulitazamana wote na nikajikuta nikitazamana na Dogo Po aliyekuwa ametulia usawa wa dirisha, huku silaha yake akiwa ameikamata vyema na mikono yake tayari kwa lolote. Nilimtazama Vero aliyekuwa ametulia akisubiri amri kutoka kwa yule mzee. Huku juu tukaanza kusikia jamaa wakikimbizana baada ya kusikia ule mlio wa gari, na mbaya zaidi wakawa wanausikia ukiwa unatokea kwa ndani. Kwa hiyo wakawa wanajazana ndani kuja kutazama ni wapi hilo gari lilipo. Wakawa wanakimbizana kuja hadi mara tulipoingilia sisi na kuanza kufunua ile mbao na kuingia kama vile siafu wamekamata kitoweo. Swali ni je, hao jamaa wakiingia kukutana ile mapipa ya mafuta nini kitakachowakuta? Lakini je, kama wakichelewa kuwasha ule moto na wao kabla hawajaondoka, nini kitatokea kina Frank? Majibu utapata katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Usikose kuungana nami, nitakujuza mengi sana juu ya simulizi hii ya Vita ya Kichawi, yani Magic War. Mimi Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoye. Kumbuka ya kwamba simulizi unaipata yote sasa hivi ndani ya SmixApp mpaka sehemu ya 15 ya msimu huu wa pili wa Vita ya Kichawi. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Karibu sana katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Magic War. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo kina Frank walikuwa wameshaingia jijini Mwanza na kuishia katika nyumba ya mzee mmoja ambapo baadaye ilionekana kama wamevamiwa na watu wasiojulikana na walikuwa katika harakati za kuweza kuwakamata, ndipo walipoingia chini ya andaki, na walipofika kwa chini waliweza kukuta gereji na kisha kuonekana basi moja la kijeshi. Wote waliingia ndani ya basi huku wale maadui ambao walikuwa wanataka kuwavamia wakionekana kuingia pale walipoingia na kuanza kuja upande walipokuwepo wao. Nini kilichotokea? Basi majibu yanapatikana ndani ya sehemu ya 6 ya simulizi Magic War msimu wa pili. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Amani Kigoye na msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director ON. Simulizi utaipata yote kabisa kupitia SmixApp, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kilichoendelea karibu ni kujuze kupitia sehemu ya 6. Haya, tuondoke, fuata ule mlango wenye mbao. Mzee alimuelekeza Vero huku akiwa anakaa vizuri. Jamaa si wakaliona lile gari likianza kuondoka mwendo taratibu, si ndipo walipoanza kushambulia kwa fujo na risasi zao. Tulijikuta wote tukilala chini tukihofia risasi kutupata, lakini kumbe gari lilikuwa halipitishi risasi na zilionekana zote zikidunda na sisi tukizidi kupotea kuelekea nje. Wala msijisumbue kuwajibu, hakuna risasi itakayoingia humu ndani. Mzee aliongea huku akiwa anawasha kile kiberiti chake cha gesi na kusogea dirishani, kisha akavuta kioo kimoja na kusubiri tutoke nje. Ile tunagonga tu mlango wa kutokea kwa nje ambao ulikuwa kama ukuta. Mzee naye akaachia kile kiberiti cha gesi kwenda ndani. Sasa ndipo nilipoanza kupata akili ya yule mzee na kujua kwa nini alikuwa akituambia tumwage mafuta chini. Moto ulianza kuwaka kuyafuata ile mafuta na kuelekea kwenye mapipa ya mafuta yaliyokuwemo kwenye ile gereji iliyokuwepo kwenye ile andaki. Kwa bahati mbaya ama nzuri, wale jamaa wengi walikuwa wameingia ndani ya ile nyumba kwa ajili ya kuja kutushambulia. Kumbe ulikuwa ni mtego kwao bila wao kujua. Mapipa yakapokea moto na mlipuko mkali ukatokea kuanzia kwenye ile andaki na ile nyumba juu, vililipuliwa kiasi kwamba hakuna hata kimoja kilichosalia. Hata wale jamaa walioingia ndani kuja kutushambulia na wao hakuna hata mmoja aliyebakia. Walijikuta wakibakia watu wachache ambao hata kama tungesema tusimame kupambana nao, basi lilitoka nje na kukamata njia za msituni, huku mzee akiwa kama mwongozaji njia na Vero akiwa ni dereva ama watoto wa mjini wanaita suka. Hapa mnaweza mkawashambulia. Mzee alitupa luku sasa kuwashambulia wale jamaa waliokuwa wamesalia. Kila mmoja alionekana kusubiri ile amri kwa hamu kwa muda mrefu. Niliona tu kwa jinsi walivyokuwa wakisogeza vioo na kutoa silaha zao tayari kwa kuwashambulia. Zilianza kumwagwa risasi na kuwaweka kwenye wakati mgumu wale jamaa wachache waliokuwa wamesalia. Hatukutaka kuacha mtu kwa maana hata wao mwanzo walionyesha kila dalili ya kutaka kutuangamiza wote.
Tuliwashambulia bila huruma hadi walipoanza kuchukua vyombo vya usafiri na kuanza kukimbia kurudi kambini kwao. Tusiwafuate, pita kushoto, mzee alimueleza Velo. Mbona hakuna njia? Velo alimuuliza ule mzee kwa mshangao huku akiwa ametoa macho yake akitazama upande alikoelekezwa. Si ndio na mimi nikasema nitazame ili nione huko tulikotakiwa kupita. Nikajikuta na mimi nashangaa kumtolea macho ule mzee kwa maana sikuona dalili yoyote ya kuwa na njia. Niliona kama miti mingi imefungamana na kutengeneza kama kichaka chenye miti mizito ambayo hata ukisema kwamba tupitisha gari pale, basi gari yenyewe inaweza ikapata ajali kubwa na tukaumia vibaya sana. Nimesema pita hapo. Mzee aliamua sasa kufoka. Tunapitaje hapo kwenye huo msitu? Velo aliendelea kuuliza na kumbisha yule mzee. Nifuate mimi ninachokisema. Wakati Velo na yule mzee wakiendelea kubishana bila kutarajia, wakajikuta tayari wameshafika ile sehemu na gari ikaingia nzima nzima. Kila mmoja alijikuta akipiga kelele kwa kifumba macho kuashiria sasa tunakwenda kufa. Alibaki mzee tu tena akiwa amewahi kushikilia ule usukani uliokuwa umeachiwa na Velo na kuficha sura yake. Mara gari ikapita na kujikuta ikipana kwenda kutua kwenye barabara ya rami, huku mzee akiwa anacheka na kuliweka sawa gari barabarani. Vero anakuja kufumbua macho yake ya kuamini kabisa kama kweli ndiko tulikokuwa tunakwenda kutokea. Ilimbidi akamate usukani wa gari yake na kila mmoja sasa moyo wake na akili yake ikatulia na safari ikaendelea. Tulitulia tukiwa kimya kwa muda mrefu huku gari ikiwa inaendelea kuchapwa gia na mwanadada Vero na mzee akiwa amekaa pembeni yake. Kwa kuwa giza nalo lilikuwa likiingia huku hali ya mawingu na mvua yakizidi kutoweka taratibu, basi kila mmoja wetu alijikuta akisinzia huku akipata muda wa kupumzika. Tunaelekea wapi sasa? Nilimuuliza yule mzee. Inabidi tuwe kwanza nje ya jiji la Mwanza na ndipo tutajua wapi tunapaswa kuelekea. Asante sana. Ilinibidi nimshukuru yule mzee. Mzee alinitazama kwa kitabasamu na kunipa mkono, kisha akarudi kujikunyata na kuwa kama anayetafuta usingizi. Jina langu lilijuaje? Ngoja nipumzike. Muda ukifika nitakwambia. Huku akitabasamu na kufumba macho yake. Aliniacha nikiwa najiuliza maswali mengi kichwani mwangu, lakini sikutaka kumbuguzi sana. Niliamua kumwacha na kumtazama Velo aliyekuwa makini na usukani wa gari. Ilikuwa kama ndoto aisee. Velo alianza mazungumzo ambayo sikupenda niendelee kuiota. Nilimjibu huku nikiwa nakaa kwenye kiti cha nyuma yake. Giza linaingia na inatubidi tupumzike sehemu. Kama umechoka pisha basi niendeshe mwenyewe. Nilimueleza Vero huku nikiwa natazama mbele. Hakuna ambaye hajachoka kati yetu. Kila mtu kachoka na anahitaji kupumzika. Kwa hiyo tuegeshe gari pembeni ili kusudi tulale na kesho asubuhi tuendelee na safari yetu. Sawa, hakuna shida. Nilimjibu huku nikiwa nakaa vizuri kwenye siti. Taratibu Velo alianza kupunguza mwendo na kuliegesha gari pembeni ya barabara huku akiwa anapiga miayo ya hapa na pale, kudhihirisha alikuwa amechoka kisawasawa, na gari likasimama na kuzima taa zote huku Velo akiwa anajitengeneza kwenye kile kiti chake. Vipi, mbona umezima gari? Mzee aliuliza huku akiwa anakurupuka kutoka kwenye usingizi. Tunahitaji kupumzika, Velo alijibu akiwa analala. Okay sawa, mathalani mmeamua hivyo basi sio mbaya, mzee alijibu huku akienda nyuma ya gari akipishana na Kim akiongozana na Po. Ndio tunalala hapa? Kim aliuliza huku akiwa anakuja kukaa kiti kilichokuwa upande wa pili na sehemu iliyokuwa nimekaa mimi. Ya, tunahitaji kupumzisha akili na mwili, Velo alijibu kwa akiwa anamtazama Kim. Lakini mbona kama ni hatari kwetu? Dogopo alizungumza akiwa anakaa pembeni yangu. Kwa nini? Nilimuuliza. Tunaweka gani kuwa wale jamaa hawatufuatilii tena? Po aliuliza huku akiwa anamtazama Velo. Velo aliongea kwa kujiamini huku akiwa analala vizuri kwenye kiti chake. Anachokisema dogo ni kitu cha kweli, lakini alisikia kiti akizungumza huku akiwa anakaa kiti kilichopo nyuma yangu. Wote tuliokuwa eneo hilo tukabaki tukimtazama bila kuzungumza lolote, lakini asilimia kubwa tukapuzia wazo la Dogo Po na kujikuta tukilala bila kusema chochote. Asubuhi kukiwa kumepambazuka taratibu, nilifumbua macho yangu na kujikuta nisiamini kwa kile nilichokuwa nakiona mbele yangu. Nilikutana na magari mengi yakiwa yametuzunguka huku wanajeshi wengi wakiwa wamesimama kila kona na silaha zao mikononi. Nilibaki nikishangaa na kudua huku nikiwatazama wenzangu waliokuwa wako nyuma ya gari wamelala. Nilimtazama Dogo Po aliyekuwa amelala hana habari kama tumeshazingirwa kila kona na wale wanajeshi waliokuwa wanatafuta kwa muda mrefu sana. Nilimtazama Dogo Po huku nikikumbuka alichokuwa nakizungumza jana usiku kuhusiana na wale watu, sambamba na kutokulala eneo lile kwa kigezo cha kukamatwa kutokana na wale jamaa wangekuwa wanatufuatilia. Nilianza kuhisi kitu kutoka kichwani mwa Po na kugundua ya kwamba huyu dogo alikuwa ana upeo mkubwa sana wa kufikiri kuliko sisi, Na laiti tungelimsikiliza kwa kile alichokisema, basi tusingekutana na haya mambo. Kwa usalama wenu, tunaomba mtoke ndani ya gari mikono yenu mkiwa mmeweka juu na silaha zenu mkiwa mmeziacha chini. Yalisikika maneno ya mkuu wao aliyekuwa amesimama nje mbele ya gari yetu huku akiwa ameshika silaha yake. Nilisimama taratibu huku nikiwa navuta silaha yangu, lakini jamaa aliniona na kunionya nilichokuwa nataka ukifanya. Tafadhali usisubutu kufanya unachotaka kukifanya, kwa maana utawaponza wenzako. Fuateni sheria na maagizo tuliyowapa. Kwani kuna nini? Kim aliniuliza huku akiwa anakurupuka kutoka usingizi na kushika silaha yake. Tulia jamaa, wameshatuzunguka kila kona. Nilimwambia hivyo Kim na akashtuka na kutazama nje huku akiwa haamini kabisa alichokuwa anakiona. Tukaanza kuamshana na kuanza kujisogeza kutoka nje huku silaha zetu tukiwa tumeziacha ndani ya gari. Hakuna aliyetakiwa kubaki ndani ya gari. Wote tulianza kutoka taratibu na mikono yetu ikiwa hewani. Hakuna aliyeamini hata kidogo kama kweli wale jamaa wametutia mikononi mwao. Wanajeshi walikuwa wengi sana kwa lile eneo na kila mmoja alikuwa anatutazama kwa jicho la husda, kuashiria kwamba wanatutamani sana. Simameni pale. Jamaa mmoja alitoa amri huku akionyesha mara tunapotakiwa kusimama kwa kutumia bunduki yake aliyokuwa ameshikilia mkononi. Tulisimama wote huku wenzake wengine wakiingia ndani ya lile basi na kuanza kukusanya silaha zetu na kuziweka sehemu moja. Huku nje wakaanza kutukagua kila mmoja, na kama watakuta una silaha ndogo ndogo, mfano kisu ama nondo, walichukua na kutaka turudi tena ndani ya lile basi. Lakini safari dereva aliyekuwa anaendesha alikuwa ni mwanajeshi na kulikuwa kuna ulinzi kila sehemu. Msafara ulianza kuenda walikokuwa wanakujua wao, huku sisi tukiwa tunatazamana na kujiuliza ni wapi walikuwa wanatupeleka, kwa maana tulikuwa hatujui. Tulitazamana na Velo huku tukijikuta tunausoma mchezo mzima huko nje na kusoma wapi tulipokuwa tunapelekwa. Wanatupeleka wapi hawa? Dogopo aliuliza huku akitazama nje. Na hizo tutakwenda tupelekwa kwenye kambi yao. Velo alimjibu Dogopo huku akiwa anakaa vizuri na kutazama mazingira nje jinsi yalivyokuwa. Hawatatuacha salama wa watu, Kim alizungumza huku akiwa anawatazama watoto wa kaka yake waliokuwa wamejikunyata mbele yake. Hawana cha kutufanya, walishatuhofia uwezo wetu. Yule mzee alizungumza akiwa anamtazama mlinzi aliyekuwa amesimama mlangoni huku akiwa amekamata vyema silaha yake. Mbona kama tulisha tulipotoka? Hamida aliuliza huku akiwa anatoka kuchungulia nje na kutizama kule tulikokuwa tumekaa sisi. Hapa cha kuhofia ni hali ya mke wa Krens. Velo alizungumza akiwa anamtazama mke wa Krens. Huyo ndo akumhofia sana. Nilimjibu nikiwa nataka kunyanyuka, lakini yule mlinzi alikoki bunduki yake na kuninyoshia kichwani. Hupaswi kusimama, tulia ulipokuwa. Yule mlinzi aliniambia huku akiwa ananitazama na macho yake yakiwa kwangu na bunduki yake ikiwa inacheza kichwani mwangu. Nilirudi chini taratibu huku nikiwa namtazama Dogopo aliyekuwa ametulia tena akionekana kama anawaza kitu. Tuliza akili, sio kila jambo linatakiwa lipate utatuzi kwa haraka. Nilizungumza huku nikiwa namtazama Po na kumshika bega lake. Po akanitazama kisha akatazama nje na kuonekana akishusha pumzi nzito iliyoashiria kuna kitu anataka kukizungumza. Nilimkamata kichwa chake na kumlazimisha anitazame huku nikiwa nimemkazia macho usoni mwake. Nisikilize na uniamini kwa kile nitakachokizungumza mbele yako. Amini kwenye lengo letu. Lazima tukutane na familia yetu. Lakini si kwa vikwazo kama hivi ninavyokutana navyo bro. Nafahamu inakatisha tamaa, lakini hupaswi kukata tamaa. Mpaka lini sasa? Na wakati unahitajika kujua hali zao. Kila kitu kitakuwa sawa hivi karibuni. Huku nikimwachia na kukaa vizuri kwenye kile kiti nilichokuwa nimekalia awali. Watu wote tulikuwa tumetulia bila kuzungumza chochote, huku tukionekana kutafakari kwa kile kinachoendelea. Kichwani mwangu nilikuwa nikiwaza ni wapi walikokuwa wanatupeleka, kwa sababu jamaa walionekana kama sio watu wazuri, na hata huko walikuwa wanatupeleka nako kutakuwa si eneo zuri kwetu. Baada ya kutembea kwa muda mrefu bila kuzungumza kitu chochote, huku gari likiwa linazidi kukata mitaa ya jiji la Mwanza, mara tukaanza kuona mwendo wa gari ukipungua na kuanza kukata kona kuelekea kushoto, huku tukizidi kuona kundi la wanajeshi wakiwa wanaendesha pikipiki zao. Kumbe wanakaa kwenye ile gereza. Keti alijikuta akiongea huku akiwa bado anachungulia dirishani. Ile kauli ya Keti ilimfanya kila mmoja wetu asimame na kuanza kuchungulia nje, ambapo gari tuliyokuwemo ilikuwa imesimama nje ya geti kubwa, huku walinzi wakiwa wanaikagua. Mbele kukiwa kuna gari ndogo ya kijeshi aliyokuwa amepanda yule kiongozi wao, na gari yetu ikiwa inafuata. Kisha huko nyuma kukawa kuna magari mengi sambamba na zile pikipiki zao zilizokuwa zikitulinda kwa ukaribu sana. Ina maana wa jamaa kambi yao ndio iko kwenye hili gereza?
Hamida aliuliza huku akiwa na yeye anashangaa nje kupitia dirishani. Itakuwa na inaonekana amejidhatiti sana kwenye hii ngome, Prince alizungumza na yeye huku akiwa anashangaa yale mazingira. Gari ilipokaguliwa tukaanza kuingia ndani kwenye lile geti kubwa lililokuwa likilindwa na walinzi wengi waliokuwa wameshika silaha zao zilizokuwa zimeshiba risasi. Kuna walinzi wengi sana eneo hili, Paul alizungumza kwa mshangao akiwa anashangaa nje. Hawezi kulinda eneo hili bule bule. Itakuwa kuna mambo yanafanyika hapa ndani. Nilizungumza nikiwa nachungulia na mimi huku nikitathmini ule ulinzi uliokuwepo eneo lile. Taratibu tulianza kukutana na watu wengi, baadhi yao wakiwa wanajeshi na raia wa kawaida waliokuwa wakifanyishwa kazi za mule ndani. Baadhi yao wakiwa wanajeshi na raia wa kawaida waliokuwa wakifanyishwa kazi za mule ndani kama kukata majani, kufanya usafi wa majengo, kutunza bustani na kurekebisha magari, na wengine walikuwa wakifanya kazi ya kubeba mizigo. Lilikuwa ni eneo kubwa kwa ndani na walikuwa wakichukua eneo zima la lile gereza na kufanya ngome yao. Lakini cha ajabu zaidi tulikuta kuna banda moja likiwa nje katikati ya uwanja likiwa limejaa zombi waliokuwa wanahangaika. Bado tukiwa tunashangaa lile banda, mara tukaona sehemu nyingine ikiwa na uwanja wa nyasi fupi fupi kama uwanja wa kuchezea mpira. Lakini cha ajabu tuliona kuna zombi wanne waliokuwa wameachwa wakilandalanda bila kuzuiliwa. Na pembeni yake walionekana baadhi ya wanajeshi wawili wakiwa wameshikilia raia wawili ambao walikuwa hawajabadilika na kuwa mazombi. Wakati gari yetu ikiendelea kuambamba katika eneo hilo, huku nako wale wanajeshi waliwaachilia wale watu wawili na kuwasukumia kwenye ule uwanja uliokuwa na wale walinzi wanne. Huku nako wale wanajeshi waliwaachilia wale watu wawili na kuwasukumia kwenye ule uwanja uliokuwa na mazombi wale wanne. Kile kitendo kilitushtua sana na kubaki tukishangaa kwa maana hatukujua walikuwa wanamaanisha nini. Bado tukiwa tunaendelea kushangaa lile tukio, mara wale raia walikamatwa na wale mazombi kisha wakaanza kufakamiwa na kuuawa, na kila mmoja wetu alijikuta akianza kutetemeka baada ya kuliona lile tukio. Hakika tulijua fika hata sisi kitakachotukuta ni kile kile, na hatukujua walikuwa wanafanya majaribio gani kwa wale mazombi. Hawa jamaa wana huruma eh? Kim aliuliza akiwa anashangaa jinsi wale watu wakiliwa na wale mazombi. Hakika tumeingia sehemu isiyo salama, Hamida alizungumza huku akiwa amekunja sura yake. Inatupasa tutulie na tutulize akili zetu. Nilizungumza huku nikiwa namtazama mke wa Prince aliyekuwa na sali huku akiwakumbatia watoto wake walioonekana kuogopa sana baada ya kuona lile tukio. Nyi washenzi, hebu tufungulie tutoke hapa, Hamida aliongea kwa sauti huku akiwa anapiga piga lile gari kwa hasira. Zile kelele za Hamida ziliwafanya watu waliokuwa nje washtuke na kutazama lile gari letu lililokuwa linaingia kwenda katikati ya lile gereza ambalo ndio eneo la wazi na ndilo eneo linaloonekana kama ndio sehemu ya kukusanyikia watu. Wale watu walishtuka kwa sababu lile eneo lilionekana liko kimya sana, na kama ukiingia kwa wasiwasi unaweza ukasema hakuna watu waliokuwa wanaishi kwenye lile gereza. Lakini watu walikuwepo na walikuwa wakiendelea na shughuli zao kwa hali ya ukimya na utulivu kweli kweli. We Maraya, unatakiwa utulie na uache kelele, yule mlinzi alizungumza akiwa anampiga na kitako cha bunduki usoni Hamida. Unafanya nini sasa? Nilimuuliza yule mlinzi aliyempiga Hamida na kitako cha bunduki huku Hamida mwenyewe akiwa anaugulia kwa chini. Hupaswi kuuliza, unatakiwa utulie, alinijibu huku akiwa anataka kunipiga na mimi, lakini alijikuta akipokea teke ratali kutoka kwa Velo aliyekuwa ameninginia juu ya bomba ya gari. Kabla jamaa hajaanguka chini, Husna zamani alikuwa ameshamwahi na kumdaka na kiwiku cha kifua, kisha akaubana ule mkono wake uliokuwa umeshika bunduki na kuunyosha, kisha alimpola ile bunduki yake. Haya, wote tulieni kama mlivyo, la sivyo mtampoteza huyu mwenzenu, Husna aliongea huku akiwa amemteka yule mlinzi. Nikaona kama dereva anataka kufungua mlango ili kusudi akimbie, lakini alijikuta akipokea roba ama kabari moja matata iliyomfanya atulie huku akiwa anatapatapa. Wale wengine waliokuwa wamesimama nyuma ya gari walijikuta wakitulizwa na Prince, Kim, Keti pamoja na Dogopo. Leteni silaha zenu, Prince alizungumza huku akiwa wamezunguka nyuma ya gari, na wakati huo gari ilikuwa imeshasimamishwa mbele ya ofisi ya mkuu wa gereza. Bila kujali tuko wapi, tulijikuta tumeliamsha na kuwateka wale watu wote waliokuwa ndani ya ile gari. Huko nje nako kiongozi wao wa msafara alishuka kwenye gari yake na alikuja kwenye gari yetu kutana na kile kisanga cha kuwateka wenzake. Akaona isiwe tabu, ikabidi amlishe wale walinzi wengine waliokuwa nje na wale waliozunguka lile gari huku wakiwa na silaha zao. Hakuna pa kuponea wala pa kukimbilia, na waomba muwe watulivu, la sivyo mnaweza mkapoteza maisha yenu.
Jamaa akatoa onyo huku akiwa ananitazama mimi usoni niliyekuwa nimemkamata yule aliyekuwa dereva wa lile gari tulilokuwemo sisi. Kwanza wote tukatazamana na kupeana ishara, lakini Keti alinipa ishara ya kutokubaliana na yale maneno ya yule kiongozi wao aliyekuwa pale nje. Keti alinyosha mkono wake uliokuwa umeshika bunduki na kumtandika risasi ya kifua yule mlinzi mmoja kati ya wale waliokuwepo kule nyuma. Unafanya nini sasa? Husna alimuuliza Keti kwa mshangao. Hatutaki kubaliana na maneno ya hawa washenzi. Sawa, lakini tutatoka vipi hapa? Tumezungukwa kila kona na wao. Unadhani unapozidi kuwatia hasira kiasi hiko wataweza kutuacha salama hawa jamaa? Husna alizungumza akiwa anamtazama Keti kwa hasira. Bila kuwa wabisha tutoka hapa. Inabidi tuwe wajasiri ili wajue hata si kwamba si watu wa kawaida. Keti na yeye aliamua kupandisha baada ya kuona Husna anataka kumjia juu. Na ikumbuke hao watu bado na mgogoro tangu wadundane jana kwenye ile nyumba ya yule mzee. Anachokisema ni kweli, lakini hatutaki kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Mzee na yeye akaamua kuzungumza huku akiwa anasimama mbele yangu. Tunafanyaje sasa? Prince akauliza. Tuwasome wanataka nini kwetu na wanataka kufanya nini kama tutaendelea kuwabishia. Nimesema shusheni silaha zenu chini kabla siwaruhusu watu wangu waingie ndani na kuwaua. Jamaa aliendelea kutoa onyo kwetu, lakini Keti alikuwa hataki hata kumsikia yule jamaa kwa yale aliyokuwa anazungumza. Alivuta kioo cha dirisha na kufungua kioo, kisha akafyatua risasi tatu za haja zilizokwenda kuangusha jamaa watatu waliokuwa wamesimama nyuma ya ile gari. Kisha mwanamke kwa jeuri akafunga kioo, kisha akamuonyesha yule kiongozi kidole cha kati. Kaeni tayari. Jamaa aliwaamrisha watu wake huku akionekana kuchukia kile kitendo alichokuwa amefanyiwa na Keti. Fungeni vioo vyote na muwe makini. Mzee naye akatuamrisha huku akiwa anachukua silaha iliyokuwa imezagazagaa chini kwenye ile gari. Kila mtu sasa akawa anahangaika kufunga dirisha lililokuwa wazi kusudi risasi zisiweze kuingia ndani, kwa maana lile gari lilikuwa halipitishi risasi. Baada ya kumaliza kufunga vioo, tukajikusanya sehemu moja huku tukiwa tumekamata silaha zetu na kutazama kila upande. Keti akaamua kuwaua wale walinzi wote waliokuwa wamebaki ndani ya ile gari na kuzidi kuwatia hasira wale jamaa. 1, 2, ta. Hata kabla hajamaliza kuhesabu ili waruhusu watu wake watushambulie, mara ikasikika sauti ya mtu akimzuia kufanya alichotaka kukifanya. Wote tukawa tumetulia na kutazama ile sauti ilikokuwa inatokea. Kwanza hatukuamini macho yetu, kati yangu mimi na mdogo wangu Po, baada ya kumwona yule mtu aliyezuia lile zoezi lisiendelee. Alikuwa si mwingine bali ni kaka yetu Bwana Patrick akiwa anatoka kwenye ile ofisi ya mkuu wa gereza. Nilimtazama dogo Po, kisha tukawa kama hatuamini kama kile kilichokuwa kinatokea tulikuwa tunakiona. Kwa maana ilikuwa ni kama kitu cha kustaajabisha na kitu ambacho hata hatukutarajia kama kingeweza kutokea. Kwanza kwa haraka haraka kichwani mwangu nilianza kupata uhakika ya kujua ya kwamba mama na baba yetu ni wapi alipo, na pili kujua ndugu zetu wengine wako wapi, na tatu basi tungeweza kujua ni kitu gani kilichotokea mpaka nchi kufikia kwenye hali kama hii. Na kingine kikubwa ambacho nilitaka kufahamu kutoka kwake ni kwa nini waliamua kunifanyia kile kitendo cha kunichoma sindano ambayo ilinifanya nilale kwa muda wa miezi mitatu. Patrick alikuja moja kwa moja kusimama mbele ya yule jamaa aliyekuwa anataka kuamlisha ili kusudi tushambuliwe. Alisimama na kutazama ndani ya gari tuliomo sisi, na alionekana kama mtu mwenye hasira sana baada ya kuona watu wanaoleta ubishi ndani ya ile kambi aliyakuwa tumezungukwa kila upande. Alimtaka jamaa mmoja aliyekuwa karibu yake ampatie bunduki huku akiwa analitazama lile gari tulilomo. Oho, huyu jamaa anataka kulipua kulipiga tanki la mafuta. Mzee alizungumza akiwa anasogea usawa wa dirisha na kumlenga Patrick. Unataka kufanya nini? Paul alimuuliza ule mzee huku akimnyoshia silaha. We dogo, una matatizo gani? Hamida alimuuliza Paul. Is my brother, akimwambia ni kaka yangu. Paul alimjibu Hamida huku akiwa bado amemnyoshia yule mzee silaha. What? Prince aliuliza kwa mshangao huku akiwa na tabasamu. Mara kila mmoja alianza kucheka ndani ya ile gari baada ya kujua kwamba yule jamaa aliyekataza tusishambuliwe basi ni kaka yetu. Hampaswi kufurahia kwa sababu huyu mtu haeleweki. Niliwapa tahadhari na wote ghafla wakaacha kucheka na kunitazama kwa mshangao. Una maana gani? Kimu aliniuliza. Utajua ninachomaanisha. Huku nikisogea dirishani usawa na aliposimama Patrick na kufungua. Baada ya kufungua dirisha tujikuta tukikutanisha macho yetu na kaka yangu, kisha tukabaki tukishangana bila kuzungumza chochote. Taratibu Patrick alishusha ule mkono wake uliokuwa umeshika bunduki na kubaki akinitazama kwa mshangao, akionekana kabisa usoni haamini kama kweli aliyekuwa anamuona mbele yake ilikuwa ni mimi. Ni kweli ama naota? Patrick aliniuliza huku akiwa bado amepigwa na butwa.
Hakika ni mimi, na wala hujakosea, na wala hauko ndotoni. Nilimjibu huku nikiwa bado nimesimama kwa ujasiri mkubwa na ukakamavu. Bado hakuamini kabisa mpaka alipoamua kusogea nilipokuwa nimesimama na kunitazama kwa umakini. Tuliendelea kutazamana kwa muda huku tukiwa kama tunatamaniana, na ghafla kaka Patrick alianza kucheka huku akinitazama. Umekuwa mkakamavu sana, tofauti na nilivyokuacha kwa mara ya mwisho. Hata kabla ya kuniacha nilikuwa mkakamavu. Sema sikutaka utambue nikoje. He's my brother, shusheni silaha zenu chini. Patrick aliwaamrisha wale walinzi huku akiwa anacheka kwa kujinasibu kweli kweli. Je, kweli Patrick atasitisha ule mchezo wake na mpango wake kutaka kuniangamiza mimi na kisha tukaishi kwa amani ndani ya kambi hii? Na je, nitaweza kufanikiwa kuwakuta wazazi wangu wakiwepo mahali hapa? Na mambo mengi sana ambayo tunahitaji kuyajua, basi tutayajua ndani ya sehemu ya 7 ya msimu huu wa pili wa simulizi ya The Magic War, yani Vita ya Kichawi. Kumbuka mtunzi Amani Kigoi, msimulizi wako ni mimi Director ON. Kama hujaipata kupitia SmixApp basi unachelewa, kwa sababu ndani ya SmixApp inapatikana yote kabisa. Hivyo usikose sehemu ya 7 kuungana nami kuyajua mengi juu ya simulizi nzuri Magic War.